Ni kweli nilikuwa bungeni na kama unavyoona bunge linaendelea. Mimi ni binadamu na roho ya nyama. Kila nikishika simu yangu naona hali ni ngumu kwa viongozi wangu, imeniumiza. Nimeamua kuacha bunge saizi kwa sababu ya ubinadamu wangu. Mimi ni shauri serikali yangu ya Tanzania. Chadema ni Watanzania, wana haki kama watu wengine. Taifa letu tusiwaonyeshe watu wa nje kwamba kuna vita bila sababu. Wale wananchi walioenda pale hawajaenda kusikiliza kesi ya Kibaka, wameenda kusikiliza kesi ya kiongozi wao wa chama, ni mwenyekiti wetu wa chama. Inapotokea wao wanaona kama kiongozi wao wanaonewa, wakati wanaenda kuisubiri haki, kabla hawajafika kwenye eneo la kupata haki hiyo, tayari wanaonewa na wao. Niwaombe serikali yangu, maeneo mengine ambayo vita vinatokea, chanzo chao si kwa sababu wanaichukia nchi, chanzo chao ni kunyimwa kwa haki. Haki ndio tunda la amani. Amani tunayoihubiri haitajengwa na CCM, itajengwa na watu wote. Mimi ni Mtanzania, mimi ni sehemu ya jamii hii, ni sehemu ya maendeleo ya taifa langu. Lazima nishauri taifa langu kwamba Tundu Lissu ni Mtanzania kama alivyo Dr. Samia Suluhu Hassan. John Heche ni kiongozi kama alivyo Wasira. Lakini ukizungumzia Katibu Mkuu John Mnyika ni kiongozi kama alivyo Nchimbi. Sasa lazima tuzungumze haya mambo kwamba viongozi tunatakiwa tuenende kama viongozi wanavyopaswa kuwa. Kama kuna shida kwa viongozi hawa, vyombo vipo, wakae viongozi hawa, kwa sababu wote, hakuna mtu ambaye anahubiri kwenda kuua nchi. Kama kuna jambo hilo waelezwe na utaratibu wa kisheria uchukuliwe, lakini wasifanye hata mtu asiyeona akawa anaona wale watu wanaonewa. Kwa nini umuonee mwenzio? Kama kuna shida, mimi nashauri hatua za kisheria zifuatwe, lakini Watanzania, kama kilichofanyika leo, kiukweli kama Mtanzania, kama mbunge, sijafurahishwa hata kidogo, na inaumiza wala haifurahishi kwa Mtanzania yoyote. Kama kuna mtu anafurahishwa na haya mambo, lazima tujue madaraka utakuwa nayo leo, kesho utakuwa nayo, historia gani unaiacha katika nafasi uliopewa. Tenda haki, dunia itakukumbuka kwa haki ulioifanya.